Usiku kweli kweli, kimetua kamili gado, na baada ya kutua viunga vya mkuu wa kikosi hicho cha Al Ahly Pitso Mosimane, kuna haya machache ambayo ameyazungumza, tumsikilize.
Mosimane.
Karibu sana. We talk at the press conference, okay? We are welcome. Thank you. It's going to be a difficult game. Simba beat us last year, so maybe we correct it, okay?
Anasema karibu Tanzania, mengi zaidi atazungumza kwenye presi kuelekea mechi husika, lakini pia ametanabaisha kwamba msimu uliopita ndio vile tena Ahly walipoteza, atajaribu kufanya collection kwa maana ya kupindua meza.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ndio mtazamo wake ukitazama hivyo kabisa.
Ni hatua ya makundi ambapo kila klabu inakuwa inaangalia jinsi gani ya kuchukua alama tatu, jinsi gani utavyocheza ugenini pamoja na nyumbani.
Naam, naam. Naam.
Kwa sababu una mechi tatu za nyumbani na mechi tatu za ugenini, maximum mechi sita hizo, na ni timu mbili tu ambazo zinafuzu kwenye grupu.
Ndio, ndio.
Kwa lazima uwe na mahesabu jinsi gani wameshaokota point tatu zao kwa kumfunga El Merreikh, na Simba pia na ameokota point tatu kwa kumfunga AS Vita.
Ndio.
Kwa zinakutana timu mbili ambazo zote zimekusanya point tatu katika mechi za kwanza.
Naam.
Kwa bahati mbaya sana katika mchezo wa mpira wa miguu timu mbili zikikutana haziwezi zote zikachukua point tatu. Haiwezekani.
Yeah.
Yani either mmoja achukue tatu au wagawane point moja moja. Kwa hiyo ndio changamoto ilivyo kwa Simba na Al Ahly, kwamba siku ya Jumanne kuna mmoja atadondosha point au wote watadondosha point na kugawana point moja moja.
Ndio. Uzani umekaaje kwa huyo mmoja? Unadhani nani atadondosha hapo Ambangile, kwa namna ambavyo umetazama mechi ya Vita Club na Ahly walivyocheza na El Merreikh?
Ndio maana makampuni ya michezo ya kubahatisha wanakula sana pesa pia.
Naam.
Ni kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu huwezi ukatabiri tu kwa kuangalia fomu ya yule na huyu, nguvu ya yule na yule.
Ndio.
Unaweza ukapoteza kote. Weekend iliyopita Bayern Munich baada ya kutoka kuwa mabingwa wa klabu bingwa wa dunia wameenda kucheza na timu ambayo inashika nafasi ya pili sijui kutoka mkiani, ya tatu kutoka mkiani, sare ya 3-3.
Yeah. Yeah.
Leo hii sijui kama tayari wameshasawazisha, mpaka half time walikuwa wamepigwa 2-2 na Frankfurt, nikaona Lewandowski kufunga moja.
Ndio.
Ndio football ilivyo. Chelsea leo amekutana na timu ambayo mechi sita mfululizo kafungwa.
Yeah.
Southampton sita mfululizo kafungwa. Alafu Chelsea wamecheza vibaya sana 1-1. Kwa that's football. Ni rahisi sana kwa hali ya kawaida. Hapa tu muulize mshabiki yote wa Simba. Kwa hali ya kawaida Al Ahly yupo kule, ndio bingwa mtetezi wa klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Lakini football haifanyi kazi kama hivyo. Yaani wewe ukiwa bingwa wa Afrika ni msimu uliopita, kwa Mkapa ni mechi nyingine mpya tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo yes, kila timu Al Ahly ana nafasi ya kumfunga Simba na Simba pia ana nafasi ya kumfunga Al Ahly, kwa sababu ni wanaume 11 dhidi ya wanaume 11.
Ndio.
Nani amejiandaa vizuri? Tuliona umemsikia Mosimane amesema kwamba ile misimu miwili iliyopita Al Ahly walikuja hapa akachezea goli 1-0. Kabla ya mechi ukimuuliza shabiki yoyote atakwambia Al Ahly anamfunga Simba, lakini imekuwa tofauti. Wakati Simba inaenda kucheza na AS Vita, rekodi zilikuwa zinasema Vita hajapoteza pale mechi katika ligi msimu huu, na mechi ya mwisho alikutana na Simba alimpa 5. Kwa watu ambao wako nje ya Tanzania, ambao wako Ghana, wako Kongo, wapi sijui, ukiwauliza atakwambia Simba anafungwa tena na AS Vita. Lakini that's football. Umeona Simba imepata matokeo.
Yeah, umezungumza vizuri. Huwa katika majadiliano lazima tuulize kidogo masuala ya kiufundi. Umewafuatilia makocha wote wawili. Mosimane, ye ubora wake uko wapi kwa jinsi ambavyo umemfuatilia tokea alivyokuwa Afrika Kusini na hivi sasa yupo Al Ahly?
Kwanza msingi wake mkubwa ni safu ya ulinzi.
Eneo la ulinzi.
Ya, anapenda sana kuimarisha safu ya ulinzi.
Ndio.
Na hata msimu huu umeona hata usajili wa Badri kutoka Raja, jinsi gani alivyoenda kuimarisha safu ya ulinzi.
Ndio.
Golini bado ana moja magolikipa bora kabisa sasa hivi barani Afrika, El Shenawy. Na hata ukiangalia wale mafullback wawili wanafanya kazi vizuri sana. Umeona yule fullback Hani jinsi alivyofanya kazi vizuri dhidi ya Bayern Munich.
Yeah.
Na kwenda mbele anacheza sana fast flowing football. Wanataka kucheza pasi za haraka haraka mno. Na hiyo ndio ambayo inawasaidia. Kwa mfano dhidi ya El Merreikh. Al Merreikh walizuia vizuri sana.
Yeah, first half.
Mpaka yes, first half, kipindi cha pili kuna muda unachoka kama timu inakuja kila wakati inauliza maswali kila wakati, pass movement, pass movement.
Ndio.
Kuna muda utachoka, ukichoka kipigwa through ball mpira unakuta wavuni. Ukishafungwa goli moja kama ulikuwa unazuia, taswira ya mechi inabadilika, kwa sababu ukiendelea kukaa nyuma Au waliokufunga moja, si unakaa nyuma? Na sisi hatuji kwa sababu mwisho wa siku ni point 3.
Yeah.
Nikikufunga milioni point 3, nikikufunga goli moja ni point 3. Vile vile hakuna utofauti. Utofauti tu utakuwa magoli ya kufunga. Kwa hiyo huyo ni Pitso. Ila kwa Didi naye ni kocha ambaye anapenda kucheza kwa mipango sana. Anaanga kila mechi na mipango yake tofauti. Kama kuna mechi atahitaji kufunguka, tuliona kwenye Simba Super Cup.
Yeah.
Kuna baadhi ya mechi alifunguka, kwa mfano alivyocheza na Al Hilal, lakini alivyocheza na TP Mazembe uliona jinsi gani alivyoimarisha sana kwenye defense. Na hata mechi hii licha ya kwamba atakuwa nyumbani, sitegemei kama itakuwa tunasema ile ganho, yani toe to toe, yani aende moto kwa moto na Al Ahly. Sitarajii hivyo. Natarajia anaweza akaitweet kama alivyocheza na Vita kwamba wapi tutafunga milango yetu, then tucheze kwenye counter au tutengeneze chance ambazo tutaweza tukazitumia. Kama atataka kupishana itakuwa ni ujasiri wa hali ya juu sana. Na kwa mashabiki wa mpira, tukiona Didi anapishana na Pitso, basi wewe cha kufanya tu ni kwamba chukua kinywaji chako weka pembeni na bisi, alafu shuhudia mechi nzuri.
Afu angalia gemu itakavyokuwa.
Kwa sababu tutajua mechi itakuwa ya magoli. Mchezo wa mpira wa miguu tunasema ni magoli. Tunahitaji magoli labda yawe mengi. Kwa hiyo tukiona makocha wote wawili wamekuwa majasiri, wanapishana.
Ndio.